Na mtazamaji, baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoa tangazo hili kwa yeye kwamba ameweza kusitisha maandamano yake siku ya leo ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, idadi kubwa ya Wakenya wameweza kuhofia usalama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na baadhi ya viongozi wengine wakuu wa mrengo wa Azimio la Umoja. Mtazamaji, kumbukwe mapema leo hii zaidi ya viongozi wakuu kutoka mrengo wa Azimio la Umoja waliweza kukamatwa, idadi ikiwa ni zaidi ya viongozi 9 kutoka muungano wa Azimio la Umoja wameweza kukamatwa. Na pia ikumbukwe mapema asubuhi ya leo mlinzi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga naye ameweza kukamatwa. Na je, ni nani atakayemwekea ulinzi usiku wa leo? Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye kiongozi mkuu pekee wa muungano wa Azimio la Umoja ameweza kutoa ukweli na kueleza ni kipi ambacho kitaweza kujiri saa chache baada ya yeye kutoshiriki katika maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Kulingana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, aliweza kubaini kwamba baadhi ya viongozi wengine wakuu katika serikali Kenya Kwanza siku ya leo waliweza kupanga au waweze kukamatwa. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na mpango ulioweza kupangwa dhidi ya kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Na je, maisha ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yapo salama? Na ni kipi ambacho kitaweza kutokea siku ya kesho? Hii ni kutokana na kauli aliyoweza kuiweka wazi hapo mbeleni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba maandamano yake yataweza kufanyika siku 3 kwa mpigo, kinyume na kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.